إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة كل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار. Ndugu watazamaji wa TV Afrika, nawaamkia kwa maamkizi ya Kiislamu, nayo ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ni darasa yetu ya kuzungumzia silatul rahim, kwa maana kuzungumzia nafasi, kuzungumzia umuhimu wa kuunga udugu. Darasa hii tutazungumza ndani ya darasa hii ya silatul rahim mambo yafuatayo. Kwanza tutazungumza nini maana silatul rahim, nini maana ya kuunga udugu. Baada ya hapo tutafuatia nini hukumu ya silatul rahim, kwa maana sheria inahukumu vipi swala la kuunga udugu, kuunga udugu wake, kwa maana nini hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala katika swala zima, nani sheria ya Kiislamu inalitizama vipi, inalihukumu vipi swala la kuunga udugu au swala la kukata udugu, sheria inalihukumu vipi swala hilo. Hichi pia ni kipengele ambacho tutakuja kukizungumza. Pia tutazungumzia nususi. Tukisema nususi tunakusudia yale yaliyokuja katika Qur'an, yaliyokuja katika Suna, katika swala zima la kuunga udugu, swala la silatul rahim. Maana Qur'ani inasema nini? Sababu kama ambavyo inaeleweka katika sheria ya Kiislamu, Qur'ani ndiyo ni chanzo katika vyanzo vya sheria, Qur'ani, Sunna. Kwa hiyo swala hili tutalitizama pia katika Qur'ani, lina mtazamo gani? Qur'ani inasema nini katika swala zima la kuunga udugu, na inazungumza vipi katika swala la mtu ambaye anauvunja udugu wake? Tutazungumzia, tutajaribu kuziangalia aya ambazo zinagusia swala hili. Pia tutaangalia swala la silatul rahim, swala la kuunga udugu katika sunna, katika mafundisho sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia nini katika swala zima la kuunga udugu? Pia tutaangalia ahadithi ambazo zimezungumzia au zimesherehesha, limelielezea hilo swala zima la kuunga udugu. Pia tutazungumzia ni kina nani hao ndugu ambao inatakana mtu awaunge. Manake mtu hawezi kufanya silatul rahim, hawezi kuunga udugu wake pasi na kuwajua ni kina nani hao ndugu ambao mtu anatakiwa awaunge. Kwa hiyo pia tutawataja wanawachuoni wamewafafanua hao ndugu ambao mtu anatakiwa awaunge. Kwa Kwa pia tutawachambua ni kina nani ambao unatakiwa uwaunge katika huo udugu wako. Pia tutazungumzia katika darasa hii kaifiyatu asila, namna ya kuunga huo udugu. Ni mambo gani ambayo ukiyafanya kisheria itahesabiwa sasa wewe umeunga udugu. Pia tutayagusa hayo, maanake mtu hawezi kuunga udugu wake, lazima ajue ni mambo gani ambayo mimi nikiyafanya sasa, kwa kuyafanya hayo nitahesabiwa kwamba mimi nimeunga udugu wangu. Kwa hiyo hayo ni mambo pia lazima mtu ayafahamu, ili tunapozungumzia swala silati rahim anajua ni namna gani ya kuunga udugu, anajua ni mambo gani niyafanye ili niwe nimeuunga udugu wangu na nihesabiwe kwamba sikuukata udugu wangu. Tutayagusa pia, tutayasherehesha ili mtu aweze kujua ni namna gani ya kuunga udugu wake. Pia tutazungumzia fawaidu silati rahim, faida, matunda ambayo anayapata mtu mwenye kuunga udugu wake. Maanake kuna fadhila gani, kuna malipo gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atayapata yule mwenye kuunga udugu wake endapo amelifanya hilo kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mambo gani ambayo atayapata, ni thawabu gani ambazo atazipata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sala zima la kuunga udugu. Na ni vizuri mtu anapotajiwa faida, kwa sababu inawezekana mtu ikawa anazembea katika swala zima la kuunga udugu wake, ni kwa sababu pengine hajui zile faida za kuunga udugu. Lakini endapo atakapojua faida ambazo anazipata katika kuunga udugu, basi itakuwa ni kichocheo, litamsukuma hilo. Pengine kama alikuwa akifanya taksir, akifanya uzembe katika swala zima la kuunga udugu, huenda hilo litamsukuma kuweza kuunga udugu wake, kwa sababu kwa kujua yale ambayo yanampatikania katika malipo makubwa, kama ambavyo tutataja katika wakati tukishaanza kusherehesha darasa, tutakuja kutaja atayaona malipo makubwa mtu ambayo anayapata mtu mwenye kuunga udugu, kiasi ambacho mtu atatamani, kwa maana atajuta kwa nini siku zilizopita aliuvunja udugu wake. Kwa hiyo ataanza maisha mapya ili aweze kujizoea hayo ambayo yanapatikana katika swala zima la kuunga udugu. Pia tutazungumzia madhahir adam silati rahim, mambo alama ambazo zinaonyesha mtu kwa kufanya mambo hayo inaonyesha kwamba huyu udugu wake ameukata, akuunga. Kwa maana hiyo pia mtu aweze kupata tambia, apate uzindushi, kwa maana ala, kumbe nikifanya mambo fulani mimi udugu wangu itakuwa ninauvunja, nikifanya jambo fulani udugu wangu itakuwa sikuunga, nimeuvunja. Pia kwa kujua mambo ambayo hayo akiyafanya kwamba yatakuwa yanamharibia katika kuunga udugu wake, pia hiyo inaweza ikawa ni sababu ya kumfanya kwamba aweze kuchangamka katika swala zima la kuunga udugu. Pia tutazungumzia asbabu adami silati rahim, sababu ambazo zinawapelekea watu wakaacha kuunga udugu wao. Kuna mambo gani ambayo, sababu gani ambazo hizo zinawapelekea kwamba sasa ikawa wanaacha kuunga udugu wao? Kwa sababu mtu endapo ataelewa sababu hizo itakuwa imemsaidia katika kuweza kwamba katika swala zima la kuunga udugu wake. Kwa hiyo pia tutataja madhahiri adam silati rahim. Pia tutakuja kutaja asbabu adami silati rahim, sababu za kukosekana kuunga udugu. Manake kuna sababu gani mtu zinampelekea ni kama zinamsababisha kwamba yeye ikawa haungi udugu wake. Pia hii kuzitaja hizi sababu ni kumsaidia mwanaundugu au mtu kwa ndugu yake ili aweze kujua kwamba ala, kumbe sababu hizi mimi ndizo zinasababisha kwamba iwe nimekata udugu wangu. Pia tutayataja katika darasa hii ili ziweze kumsaidia mtu kuweza kuunga udugu wake na kufanya udugu wake ni udugu ambao uko madhubuti, ni udugu ule ambao umetakiwa katika kitabu na sunna, ni udugu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kuuhimiza. Kwa hiyo pia tutataja asbabu adami silati rahim. Pia tutataja al-umuru al-mu'inatu ala sila, mambo ambayo yatamsaidia mtu kuweza kuunga udugu wake, au kwa lugha nyingine visaidizi.
ambavyo vitamsaidia mtu kuweza kuunga udugu wake. Haya pia ni miongoni mwa mambo ambayo tutazungumza, na pia tutakuja kuzungumza nafasi ya tutakuja kuzungumza birrul walidaini, nafasi ya wazazi wawili. Maanake katika hao wana ukoo au katika hao wana ndugu ambao unatakiwa uwaunge, kwa maana al-abawani ni katika wao wazazi wawili, pia nao wana nafasi gani katika maisha ya mwanadamu, ili mtu imsaidie hiyo kuweza kuona, kwa sababu kama tutakavyokuja kuona huko kwamba wale wana ndugu wote hawako katika nafasi moja, kwa maana wana madaraja. Sasa tutawataja baadhi yao hasa, tutawatanguliza au tutawapa kipaumbele kuweza kuwazungumza wao kama wao, ili mtu aweze kupata kufanya ihtimamu zaidi kwao. Na sisemi kwa maana awaunge hao tu, kwa maana wengine asiwaunge, hapana, awaunge wote. Lakini sasa kama ninavyosema, wana ndugu wana daraja, al-abawani wana nafasi kubwa. Kwa hiyo hawa abawani tutakuja kuwazungumza na wazazi wawili, ni yapi ambayo yanapasa kwao, ni yapi ambayo ukiyafanya itakuwa umevunja udugu wako kwa wazazi wako wawili, na ni yapi ambayo unatakiwa yani uyape ihtimamu ili wazazi wako waweze kuwa, yani uunge udugu wako kwa wazazi wako. Pia tutakuja kuzungumza kwamba ni mambo gani ambayo utayafanya mtu, mambo haya ukiyafanya kwa maana baada ya wazazi wako kufariki. Kwa maana mtu asielewe kwamba silatul rahim, yani kuunga udugu wako, maana wazazi wako kuwatendea wema ni katika hali ya uhai wako tu, kwa maana baada ya kufa kwa maana ndio vimeisha tena. Hapana, tutakuja kutaja mambo ambayo kwamba wazazi wako wawili ukiyatenda hayo, hata kama wamekufa, inahesabiwa wewe una sila, umewaunga wazazi wako. Tutakuja kuyataja mambo hayo, kwa maana sila, kuunga udugu ni katika uhai wa wazazi wake, na baada ya wale wazazi wake kufa pia kuna mambo akiyafanya hayo, basi itakuwa amewaunga wazazi wake. Na pia tutakuja kuzungumza fadhila na mambo yanampatikania mtu anayoyapata mtu katika swala zima la kuwatenda wema wazazi wake. Kwa maana mambo gani, thawabu gani sheria imeandaa au imetaja malipo gani kwa mtu ambaye anawatenda wema wazazi wake. Tutakuja kuyataja haya kupitia Qur'an, kupitia katika Sunna, na pia tutakuja kutaja katika hicho kipengele cha abawani, wazazi wawili. Tutakuja kutaja Qur'ani inasema nini, ni yapi mahimizo ambayo yamekuja katika Qur'ani kuhusu kuwatenda wema wazazi wawili. Tutakuja kuzichambua na kuzisoma na kuzisherehesha aya ambazo Qur'an imezitaja aya hizo, kwa maana kufanya hivyo, kwa maana zinataja kwamba kufanya jambo fulani au kueleza, zinahimiza kuhusu kuwatenda wema wazazi wawili. Na pia tutakuja kugeukia katika Sunna, katika mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini kuhusu wazazi wawili. Wazazi wawili wana nafasi gani katika maisha ya mwanadamu? Wazazi wawili, mtu endapo atawatenda uovu, ni mambo gani ambayo yatamtokea katika maovu yale anayoyatenda, kwamba ni dhambi gani ambazo anazipata katika kuwafanyia uovu wazazi wake wawili. Pia tutakuja kuyataja, na pia tutakuja kutaja nafasi ya mama kama mama, kwa maana sheria inasemaje, yani kipaumbele ambacho amepewa mama katika ile sila, katika kuunga udugu. Pia tutakuja kutaja kipengele hicho ili watu pia waweze kuwapa ihtimamu, waweze kumpa ihtimamu mama kutokana au kumpa nafasi mama kutokana na yale ambayo aliyatoa katika juhudi zake. Kwa hiyo haya na mengineyo tutakuja kuyataja katika darasa hii. Kwa sasa, ndugu watazamaji, tunaenda katika mapumziko mafupi. Baada ya hapo tutarudi tena kuweza kuendeleza darasa yetu hii. Nasema tuende mapumziko kidogo, kisha tutarudi tena.